Ya Turkana ni ya pili kwa ukubwa kati ya kaunti zote 47 baada ya kaunti ya Marsabit, ikichukua zaidi ya asilimia 10 ya ardhi nchini, huku maeneo mengi yakisalia bila matumizi yoyote. Turkana ina wakazi zaidi ya 900,000 na takriban nusu ya wakazi hao wanakabiliwa na baa la njaa, kulingana na ripoti ya shirika la Save the Children International. Mji wa Lodwar upo eneo bunge la Turkana ya Kati kwenye makao makuu ya kaunti, na hapa ndipo shughuli zote za kaunti hufanyika, kwani Lodwar pia ni mji wa kitalii. Hapa kila kitu kinaonekana shwari isipokuwa jua kali. Lakini kilomita 300 kutoka hapa, eneo la Lorengo kaskazini mwa kaunti hii, kuna janga la kibinadamu, hali ya hatari ambayo huenda ikawa hasara karibuni. Tunakutana na mamia ya kina mama hapa. Mama huyu wa watoto wanne mwenye miaka 33, Ekwam Ekupor, yuko hapa na watoto wake kwa huduma za kijamii. Yeye pamoja na watoto wake wanakabiliwa na hali mbaya ya utapia mlo.
Ngolo akoro na eyei nege irikete ngide lu nyiriene robo ibore be akimuj ani epou akimuj.
Hapa kuna njaa nyingi kwa sababu tulipoteza mifugo yetu kwa ukame. Huwa tukipata chakula kutoka kwa wasamaria wema, tunakula jioni peke yake.
Apei mam itwaan ni idorokini ngani. Akimuj na arai nakolong wal chun.
Ekwam anatueleza kuwa kabla ya mvua kidogo kunyesha mwezi Mei mwaka huu, wao pamoja na mifugo wao nusra wafe kutokana na njaa na ukosefu wa maji. Hapo ndipo walirejelea matunda ya mwituni kama chakula mbadala kujikimu. Hata hivyo, miti sasa haizai matunda hayo na hali yao imerejelea ilivyo, hata akiendelea kumnyonyesha mwanawe wa miezi 4.
Tosubak
Kwa kawaida tunapata chakula bora kutoka kwa wanyama wetu, yani maziwa. Sasa bila hayo maziwa, hawa watoto hawatavumilia hali hii ya baa la njaa.
Kerai akimuj eyei kori kerai ngaropiyae.
Mwanawe wa miaka 3 anakumbwa na hali mbaya ya utapia mlo. Mtoto huyu anaonekana akitetemeka akijaribu kusimama, ishara ya kukosa nguvu mwilini kutokana na ukosefu wa chakula. Pelekech Kimwon mwenye miaka 32 ni mama wa watoto watano na ana ujauzito wa miezi 8. Yeye pia hana lishe na anakumbwa na utapia mlo. Familia yake kwa sasa inategemea matunda ya porini yanayojulikana kama ekoleso kwa kukosa chakula kingine chochote mbadala. Anapopata chakula cha msaada, anawapa kipaumbele wanawe.
Mimi huwa ninatembea kwenye mito kukusanya matunda hayo ya msitu ili watoto waweze kustahimili njaa. Hatuna njia ingine ya kupata riziki mbadala.
Mbinu ya kujikimu na matunda ya ekoleso imekuwa mkakati bora katika kijiji hiki. Kiangazi cha muda mrefu katika kaunti hii ambayo ina historia ya kukumbwa na ukame mara kwa mara kimechangia hali mbaya ya utapia mlo ikiwa asilimia 33. Turkana Kusini, asilimia 41 ya watoto wanaugua utapia mlo, huku rekodi kutoka kaskazini mwa kaunti hiyo zikionyesha asilimia 39 ya idadi ya watoto wameathiriwa na hali hiyo. Licha ya hayo yote, eneo hili lina kituo kimoja tu cha afya ambacho kinapatikana kilomita 20 kutoka hapa. Kina mama wajawazito wanalazimika kutembea safari ndefu ili kupata huduma za matibabu.
Huyu mtoto ni mjukuu wangu. Mama yake alienda kuwatafutia wanyama maji.
Kilomita 4 kutoka hapa tunapata kituo cha maji cha Locher Edome. Licha ya kukaa bila chakula siku kadhaa, wake kwa waume hapa hawana starehe ya kupumzika hata siku moja.
Sasa hii kwa maneno ya njaa, wewe huwezi maliza haraka hii. Unashiba tu kama siku 10 kwa sababu ya njaa. Lakini ikiwa kama unashiba, unashiba siku 5. Alafu sasa maji itoke.
Awet Akuya anaonekana akitatizika kunywesha mifugo wake maji kutoka kisima hiki cha muda. Anatueleza kuwa hajala kwa muda wa siku 2 mfululizo.
Kirika kolong sua kori ne piu.
Hata saa hii nikisimama hapa Nahisi kizunguzungu sana, naona kama naweza anguka kwenye kisima hiki.
Achakakin lochan.
Kulingana na Awet, kisima hiki cha muda kitasalia na maji kwa muda wa siku 4 pekee, kisha waanze tena safari ya kutafuta maji kwingineko. Mizoga kutupwa kando ya barabara ni jambo la kawaida katika kaunti hii. Mbali na hayo, watoto wadogo wenye miaka 6 kwenda juu huchukua majukumu kama vile kusafiri kwa kilomita kadhaa kutafuta maji kama tunavyoona hapa. Kwa watoto wa kike, maisha hapa ni magumu zaidi. Sio tu kwamba wanakosa mengi katika utoto wao kwa sababu ya kupewa majukumu ya nyumbani, bali pia wako kwenye hatari ya kuozwa wakiwa wachanga. Tunapoondoka Turkana, ni dhahiri kuwa hali hii huenda ikawa mbaya endapo mikakati mwafaka ya dharura haitawekwa.